Washukiwa 28 wametiwa mbaroni kwa tuhuma za kuvuruga zoezi la uchaguzi eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay. Kwa wakati mmoja zoezi hilo likigeuka uwanja wa vurugu, hali ambayo ilipelekea mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma kuvamiwa na kujeruhiwa. Viongozi wa eneo hilo akiwemo wagombea wakihimizwa amani miongoni mwa wapiga kura.
Baada ya ngoja ngoja ya muda, hatimaye siku ya kufahamu mbivu na mbichi eneo la Kasipul, kaunti ya Homa Bay, kuhusu atakayechukua usukani wa eneo hilo uliwadia. Wapiga kura wakirauka asubuhi na mapema kutekeleza wajibu wao. Zoezi hilo hata hivyo lilibadilika na kuwa uwanja wa vurugu. Mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma anayemuunga mkono mwaniaji wa ODM Boyd Were akipata majeraha ya kichwa. Hii ni baada ya kuvamiwa katika kituo cha kupigia kura eneo hilo.
If there is any blood that will be spilled today, it is only my blood. And if it can bring peace to Kasipul, let it be.
See, Mheshimiwa Kaluma has been attacked and he's bleeding. So I want to urge everyone, all candidates, there's no point of bringing chaos. Let the people of Kasipul decide who they want as the member of parliament. So let's embrace each other, let's maintain peace so that the voting can go on smoothly.
Viongozi hao wakidai kuwa hali hii ilikuwa njama ya kuvuruga upigaji kura, wakitoa wito kwa wakazi kukumbatia amani hata baada ya uchaguzi huo.
They intend to interfere with the turnout, but The people of Kasipul, they have been waiting for so long to vote in their member of parliament.
Voting for them.
So I don't think it will. No, there was no voter bribery. And there is no, yeah.
Excuses.
Those are theatrics.
Yeah.
They are theatrics so that they can create commotion, so that they can discourage people from voting. So they have not witnessed any voter bribery.
Aidha, wamebaini kuwa tume ya mipaka na uchaguzi IEBC imehakikisha kuwa uchaguzi wa maeneo hayo unafanyika kwa njia huru na haki.
No, for the IEBC, they are conducting the process very smoothly. Ballot boxes and the materials were distributed in time. So everything for the IEBC, they are doing a good job.
Kwa upande wake, mwaniaji Philip Aroko amedokeza kuwa ni sharti wapiga kura waruhusiwe kutekeleza haki yao bila vitisho.
Yeah, still early. We expect people to come. This is a three-stream polling station. So we expect people to cast their votes without any intimidation. And we are also ready to protect our people when it comes to those who want to intimidate them. Yeah, so we expect zero intimidation here.
Katika eneo bunge la Ugunja, kaunti ya Siaya, hali ya utulivu ilishuhudiwa, japo idadi ya wapiga kura haikuwa ya kuridhisha.
I'm very impressed by the peaceful nature of the exercise. I've gotten reports that the entire constituency, that is Ugunja, voting commenced on time, actually at 6 a.m. And it has been peaceful so far. I must commend the security agencies and the leadership of the constituency generally for working tirelessly to ensure peace.
Mary Kyalo, Undugu TV.